Global Habari kutoka Tanzania.
Julai 21 mwaka 2020, karibu katika Global Habari jioni hii leo. Naitwa Anna Mbawala, ungana nami katika kuangazia upande wa habari za kitaifa, kimataifa, bila kusahau katika anga za kimichezo. Na miongoni mwa habari tulizokuandalia jioni hii leo ni pamoja na zoezi la kura za maoni lahitimishwa CCM, huku NEC yatangaza rasmi tarehe ya uchaguzi. Biden atoa onyo kali nchini Marekani. Na katika michezo, Simba ya wasili mkoani Tanga kuivaa Coastal Union. Na mtazamaji, tunaanza kuangazia katika upande wa habari za kitaifa ambapo zoezi la kura za maoni kwa watia nia wa nafasi za ubunge kwenye majimbo mbalimbali hapa nchini kupitia Chama cha Mapinduzi umeendelea hii leo ikiwa ni siku ya mwisho kwa mchakato huo. Kisa Daniel anatuarifu zaidi.
Ikiwa leo ni siku ya pili, zoezi hilo limefanyika kwenye majimbo mbalimbali hapa nchini.
Benjamin Sitta kura 61, Askofu Josephat Mathias Gwajima kura 79, Angela Charles Kiziga kura 85, Furaha Dominiki kura 101.
Miongoni mwa watia nia ambao wamefanikiwa kuibuka na ushindi kwenye kura za maoni kwenye majimbo ni pamoja na mbunge wa Kisarawe Suleiman Jafo ambaye ameibuka mshindi kwenye kinyang'anyiro hicho jimbo la Kisarawe, spika wa bunge Job Ndugai ambaye ameibuka kinara katika jimbo la Kongwa, Profesa Kitila Mkumbo ambaye ameibuka kinara kwenye jimbo la Ubungo na Dr. Faustin Ndugulile ambaye ameibuka kinara kwenye jimbo la Kigamboni. Kwa mujibu wa utaratibu wa Chama cha Mapinduzi CCM, mchakato wa kura za maoni kwa nafasi ya ubunge ulipangwa kufanyika Julai 20 hadi 22 na kufuatiwa na vikao vya kamati za siasa za majimbo Julai 30 ili kujadili wagombea na kutoa mapendekezo kwa kamati za siasa za wilaya. Wakati huo huo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetangaza ratiba ya uchaguzi wa urais, wa bunge na madiwani, na kampeni zitaanza Agosti 26 mpaka Oktoba 27, huku uchaguzi mkuu ukifanyika Jumatano Oktoba 28 mwaka huu.
Uteuzi wa wagombea kiti cha rais na makamu wa rais, ubunge na udiwani itafanyika tarehe 25 mwezi Agosti mwaka huu, na siku ya uchaguzi itakuwa ni tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu.
Kisa Daniel, Global TV.
Asante sana Kisa Daniel kwa taarifa hiyo. Na tukiwa bado tumesalia hapa jijini Dar es Salaam, ni kuhusiana na binti Irene Kalage John mwenye umri wa miaka 18 amewaangukia Watanzania na kuomba msaada wa kusomeshwa baada ya kufaulu kwenda kidato cha tano kwa kupata daraja la kwanza, huku akikosa mtu wa kumwendeleza baada ya baba yake kumtelekeza huku mama akiwa ni mgonjwa. Hopo Ezekiel ana undani zaidi wa taarifa hii.
Na uwezo mamangu ameshindwa kununulia chochote mpaka sasa hivi.
Binti Irene ni mkazi wa Mbezi jijini Dar es Salaam, amejikuta kwenye majonzi na vilio kwa muda wote baada ya kuchaguliwa kujiunga na kidato cha tano katika shule ya sekondari ya Nyantara iliyopo mkoani Kagera kwa fani ya sayansi yani PCB na kushindwa kufika shuleni hapo kutokana na hali duni ya kimaisha. Akizungumza kwa majonzi, binti huyo anasema kutokana na ugumu wa maisha uliopo nyumbani kwao, lakini bado haikuwa kikwazo cha yeye kusoma kwa bidii ili kufikia ndoto zake.
Kipato cha mamangu ni kidogo kilichonipelekea niwe nasoma na mama, lakini nikabahatika kumaliza form 4. Ila matokeo yalivyotoka mpaka kuja kupangiwa shule nimekuta changamoto ya hela ni nyingi sana, alafu nimepangiwa mkoa wa mbali. Sijakuwa kumuona baba, nimekuwa nikilelewa na baba zangu wa kambo, ndo nilokuwa na yani toka na kuwa ndo naona hao tu. Na uwezo mamangu ameshindwa kununulia chochote mpaka sasa hivi, na tarehe 20 natakiwa ni.
Aidha, Irene anaendelea kwa kusema mpaka sasa alipofikia hajawahi kumuona baba yake, kwani alimkataa tangu akiwa na miaka 2, huku akisisitiza wazazi wa kiume kuacha tabia hiyo, kwani inamfanya mtoto kutojisikia vizuri na pengine inaweza kuwa kikwazo cha kufikia ndoto zake. Kwa upande wake, mama mzazi wa binti huyo Fausta John amesema kwa sasa hana uwezo wa kumwendeleza binti yake kutokana na hali duni ya kimaisha, huku yeye akiwa ni mgonjwa.
Nimehangaika naye toka akiwa mdogo nikiwa namlea mimi kama mimi. Babake alinitelekeza muda mrefu sana. Mimi kama mimi sina uwezo kwa sasa wa kuweza kumuendeleza. Na ndio maana ninaomba Watanzania wenzangu wenye moyo wa kusaidia wanisaidie ili mwanangu apate kwenda shule.
Kutoa ni moyo na si utajiri. Kama umeguswa na unaweza kuchangia chochote kupitia namba 0717 07 68 23 na jina litatoka Fausta John. Mimi ni Hope Ezekiel, Global TV.
Taarifa hiyo kutoka kwake Hope Ezekiel inatokea tamati katika upande wa habari za kitaifa. Mtazamaji, habari njema ni kwako wewe mpenzi na mdau wa vitabu vya Eric Shigongo. Sasa hivi vinapatikana kwa mfumo wa sauti. Ni kwa wale watumiaji wa laini za Vodacom pekee kwa kupiga namba 0901767676 au unaweza kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na hapo utakuwa umekamilisha. Tuna mapumziko mafupi, punde utakuwa nami.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.
Mtazamaji, nimerejea tena kwa kujuza katika anga za kimataifa ambapo mgombea urais wa chama cha Democratic nchini Marekani Joe Biden amezionya Urusi na serikali zingine za nchi za nje kwamba atachukua hatua kali atakapokuwa rais kwa ajili ya kukabiliana na uingiliwaji wa uchaguzi nchini humo. Tupate taarifa zaidi.
Taarifa hiyo ya Biden imekuja saa chache baada ya viongozi wa Democratic kutoa onyo kwamba bunge nchini humo linaonekana kuwa ndilo linalolengwa na peni za nchi fulani za kigeni katika kuingilia uchaguzi. Biden amesema atashughulikia kuingilia kati uchaguzi nchini humo kama kosa litakaloathiri pakubwa uhusiano wa Marekani na nchi husika. Aidha, amemkosoa Rais Trump kwa kutochukua hatua za kutosha kama jawabu kwa kitengo cha ujasusi Marekani kwamba Urusi iliingilia kati uchaguzi wa mwaka 2016. Haya yanajiri wakati ambapo kuna wasiwasi kwamba baadhi ya nchi za kigeni huenda zikajaribu kushawishi uchaguzi huo. Hussein Msoleka, Global TV.
Na duru za usalama zinaarifu kuwa karibu wanajeshi wawili wameuawa na wengine watano wamejeruhiwa katika shambulizi lililotokea siku ya jana huko Burkina Faso karibu na mpaka wa Niger. Tupate taarifa zaidi.
Duru moja imeliambia shirika la habari la AFP kuwa shambulizi hilo limefanyika asubuhi katika eneo la Tsankulu katika mkoa wa Komandjari, huku duru nyingine ikiarifu kuwa wanajeshi watatu wamejeruhiwa vibaya. Wiki iliyopita raia walishambuliwa katika mashambulizi mawili yaliyofanywa katika eneo hilo. Burkina Faso imejikuta katika hali ya kukabiliwa na mashambulizi yaliyoanzia katika nchi jirani ya Mali, na sasa kuna wasiwasi kuhusiana na usalama wa majimbo yaliyo kusini mwa nchi hiyo. Burkina Faso ni moja ya nchi masikini zaidi duniani na mashambulizi hayo ya kigaidi yamesababisha vifo zaidi ya watu 1,000 na karibu watu milioni 1 kutoroka makazi yao. Hussein Msoleka, Global TV.
Asante sana Hussein Msoleka kwa mkusanyiko wa habari hizo za kimataifa. Lakini habari njema ni kutoka kwa kampuni ya JKBRS ambao wao ni wauzaji wa dawa mbalimbali za asili. Wanakupatia dawa bora zaidi zilizofungwa katika mazingira safi ili kukufurahisha wewe mteja wao. Hususan katika kipindi hiki cha mapambano dhidi ya virusi vya korona, unaweza kutumia dawa kama vile Life ambayo ni kama zawadi kwa ajili ya maisha yako ili kuimarisha viungo vya mwili wako. Wao wanapatikana pale Ubungo Plaza, unaweza kuwatafuta ili kujua ni dawa ipi hasa ambayo unaweza kuitumia kwa ajili ya afya yako. Tuna mapumziko mafupi, hivi punde utaungana nami katika kukujuza anga za kimichezo.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana.
Patikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Youth Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.
Na mtazamaji, nimerejea kukujuza katika anga za kimichezo, na tukianzia hapa nyumbani ni kuhusiana na kikosi cha Simba kimewasili mkoani Tanga kwa ajili ya mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Coastal Union unaotarajiwa kupigwa Julai 23 mwaka huu katika uwanja wa Mkwakwani. Esther Msofe anatuarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya mazoezi ya mwisho waliofanya jijini Dar es Salaam, meneja wa Simba Patrick Rweyemamu amesema kuwa kikosi kimeondoka na jumla ya wachezaji 22 pamoja na benchi la ufundi, huku akieleza safari yao mara baada ya kutoka Tanga kwa ajili ya mechi zinazofuata dhidi ya Polisi Tanzania na fainali ya FA dhidi ya Namungo.
Saa 6:30 tuanze safari yetu ya kuelekea Tanga. Tunategemea kuondoka na wachezaji takriban 22, technical bench wote, kwa kuna baadhi ya wachezaji watabaki Dar es Salaam.
Aidha, nahodha msaidizi wa Simba Mohamed Hussein amesema kuwa wamejiandaa vizuri kwa kuhakikisha wanachukua alama tatu mbele ya Coastal Union iliyo chini ya kocha mkuu Juma Mgunda na kuomba mashabiki waendelee kuisapoti timu.
Tupo tayari kwa ajili ya kuelekea katika game yetu ya Tanga. Waendelee kutusapoti kama unavyoona kwamba mwelekeo wa ligi kama unavyoenda mwishoni na tayari sisi ni mabingwa, lakini tuna game mbili mkononi na tuna mechi ya finali ambayo tunaenda kucheza na Namungo. Kwa hiyo ni game muhimu na ni mechi ambayo tunataka tupate pointi tatu, na maanisha kwamba tuweze kushinda finali, tuweze kupata kombe la FA.
Kikosi cha Simba kinatarajiwa kushuka dimbani kesho kutwa Julai 23 katika uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga. Esther Msofe, Global TV.
Asante sana Esther Msofe kwa taarifa hiyo. Tukiwa bado tumesalia katika anga za kimichezo, sasa ni katika upande wa kimataifa ambapo klabu ya Aston Villa anakokipiga nyota wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta leo ina kibarua cha kupambania kufufua matumaini ya kubaki ndani ya Ligi Kuu England katika msimu wa mwaka 2020-2021. Tupate taarifa zaidi.
Mchezo huo utapigwa uwanja wa Villa Park majira ya saa 4 usiku. Umeshikilia hatima ya Villa ambayo ipo nafasi ya 18 ikiwa na alama 31 baada ya kucheza mechi 36. Ikiwa Villa itashinda mchezo wa leo itafikisha alama 34 huku ikiwaombea wapinzani wao Bournemouth kupoteza mchezo wao dhidi ya Everton unaotarajiwa kuchezwa Julai 25. Kazi ya mwisho kwa Villa itakuwa ni kusaka ushindi wa aina yoyote kwenye mchezo wake mbele ya West Ham United ambapo itakuwa ugenini Julai 26 ili kujihakikishia nafasi ya kubaki ndani ya Ligi Kuu England. Arsenal iliyo chini ya kocha mkuu Mikel Arteta ipo nafasi ya 10 ikiwa na alama 53 baada ya kucheza mechi 36. Nikiripoti kimataifa, Esther Msofe, Global TV.
Asante sana Esther Msofe kwa mkusanyiko wa habari za kimichezo, na hivyo basi nahitimisha Global Habari jioni hii leo. Naitwa Anna Mbawala, ulikuwa nami katika kuangazia upande wa habari za kitaifa, kimataifa, bila kusahau katika anga za kimichezo. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kuandaa Global Habari jioni hii leo, nikutakie usiku mwema.
Mkuu wa Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG/ane/029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.